Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Karibu, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Muda bwana uliopita kidogo tu hapo tumetoka kushuhudia mchezo wa kwanza kwa Yanga dhidi ya KMC, na Yanga wameanza vyema ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2023 2024 baada ya kuwatandika mabao 5-0 vijana wa KMC. Kabla sijazungumza na Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na kampuni nzuri ya Kitanzania ya mabati. Hapa nazungumzia Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote. Wezeka nyumba yako bwana ya kupitia kampuni nzuri ya Kitanzania ya mabati. Usafiri bure, misumari bure, lakini kama itoshi, waranti yake ni ya muda mrefu. Yes, fanya hivyo ili uweze kupendezesha nyumba yako na mabati bora na imara. Niko na Ramadhani Mbwaduke kama nilivyokuambia, mzee wa data.
Naam.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Yes.
Bana, wananchi wameanza ligi na wameanza kwa kishindo baada ya kuitandika KMC mabao 5-0.
Yeah. Kwa sifuri. Yeah.
Yes. Tunaanzia hapo.
Yeah.
Dakika 90 zilikuwa za aina gani kwa timu zote mbili, mzee wa data?
Kwa ujumla naweza kusema dakika 90 kwa yeyote aliyeshuhudia ama kuwapo kwenye uwanja wa Chamazi Complex au kushuhudia matangazo mubashara kupitia chaneli za Azam TV, ulikuwa mchezo upande mmoja, kwa maana kwamba Yanga walikuwa wamemiliki jumla kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90.
Ndio. Ndio. Okay. Ya 90.
Kwa ujumla naweza kusema hivyo.
So dakta.
Ni kwa sababu Mwalimu Gamondi alimzidi kwa kiasi kikubwa Mwalimu Abdulhamid Mualim wa Azam, amini wa KMC. Nasema Azam kwa sababu ametoka Azam.
KMC, yes. Alishawahi kupita pia Azam, anatoka Azam ndo anakuja KMC.
Yes, na hii ndo anakuja KMC. Na hii naye ni mechi yake ya kwanza katika akiwa KMC, katika mechi yake ya pili katika ligi kuu baada ya ile mechi aliyocheza dhidi ya Namungo.
Ndio. Ndio. Na Namungo. Yes.
Lakini Gamondi naye, Miguel Gamondi, ndi mechi yake ya kwanza tangu atue nchini kuanza kuiongoza Yanga baada ya kutoa mikoba ya Nasreddine Nabi. Tunaweza kusema Gamondi ameanza vizuri kwa sababu timu yake Yanga imemiliki mpira, imecontrol, imemiliki mpira na imemiliki mechi kwa ujumla katika dakika zote 90. Kwa sababu bwana Sesco, unaweza ukamiliki mpira lakini usiwe ukamiliki mechi.
Ndio.
Ndio, mtu anaweza akakuachia mpira, yeye akamiliki mechi, kwa maana anakuachia possession, yeye anamiliki position, anakuachia mpira, anamiliki nafasi, anakudhuru, unamiliki huo mpira alafu anakufunga. Lakini kwa Yanga Gamondi alimiliki vyote. Lakini sio hilo tu, mfumo alioingia nao ulikuwa ni baada ya golikipa Metacha Mnata, leo sio Djigui Diarra, alipanga 4-2-3-1.
Ndio. Yes.
Lakini mwalimu naye alipanga hivyo hivyo 4-2-3-1. Kwa maana kwamba kila timu kwa namna ilivyokuwa inaonekana kwenye makaratasi, dhamira yake ni kuhakikisha inamiliki mpira, inacheza pasi, boli linatembea, anasema kocha Juma Mgunda, si ndio?
Juma Mgunda. Wacha bori itembee.
Yes, kwa maana kwamba mpira utakuwa unaanzishwa na magolikipa.
Ndio.
Kipa wa KMC tunamaanisha hapa Wilbard Maseke aanze kila mpira wanapopata awe anaanza na mabeki wake wakati pale tunazungumzia kina Twalib Nuru, lakini pia wao wanapasiana viungo wao wa drop hapa tunazungumzia kina Fredy Tangalo.
Okay. Ndio.
Lakini pia kwa Yanga nako kipa Metacha Mnata naye aanze kwa mabeki wake pale. Leo hii alicheza Ibra Baka, Dickson Job, lakini viungo wawili wa katikati pale hapa tunazungumzia Mudathir Yahya Bas pamoja na Khalid Aucho Doctor, wao wanaichukua hiyo mipira kutoka nyuma, halafu wao wanapasiana, yani kwenda kwa viungo washambuliaji na hatimaye kufikia washambuliaji wao.
Mudathiri Yahya. Ndio.
Yanga kwenye hiyo 4-2-3-1, mmoja wa mbele kwenye makaratasi alikuwa anaonekana pale Kennedy Musonda, lakini nyuma katika watatu ni pamoja na Pacome Zouzoua, lakini pamoja na Stephane Aziz Ki, lakini pia na Jesu Moloko.
Ndio. Ndio. Okay.
Yes. Sasa kwenye kucheza kwao, in short, Yanga waliiteka mechi. KMC mwalimu akajikuta timu yake ikilinda kutokea nyuma, tunasema low block, wakati kwenye mpango wake kwenye makaratasi ilionekana kana kwamba haendi kucheza hivi, na kiashiria cha hayo ni juu ya namna ambavyo golikipa Wilbert Maseke kila akianzisha mpira alikuwa hapigi mbele, anaanzisha kwa mabeki wake wakati, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kipa akianzisha hivyo, kwa maana mpira uanze kule kule nyuma kuchezwa, ni kiashiria kwamba mpango wa mechi ulikuwa ndio ule ule wa 4-2-3-1 ambao ni kumiliki zaidi mpira na sio kupiga tu mbele usubiri counter. Lakini wakalazimika kufanya hivyo. Kukawa hakuna mawasiliano mazuri kati ya viungo washambuliaji, viungo wa kati wa KMC na mshambuliaji wa kinara ambaye alianza Sadala Lipangile.
Ndio.
Yanga wakamiliki sana mpira, mwisho wake wakapata mabao matano ambayo kiukweli kama ingekuwa kila nafasi wanaipata wanaitumia, pengine mabao yangekuwa mengi zaidi ya haya matano.
Zaidi ya matano.
Yes.
Mengi zaidi ya matano mangapi mzee wa data bwana? Watu wamekula tano, nataka useme yangekuwa zaidi ya matano.
Mengi hata
Ah, mzee wa data, acha mambo yako bwana.
Yes, nikihesabu nikiangalia nafasi ambazo Yanga walipoteza kwa uchezaji huu KMC wangeweza kufunga mabao mengi.
Ndio.
Haya matano ni mengi, lakini wangeweza kufunga mengi zaidi. Na kwa uchezaji huu hata katika timu nyingine nazo wakikutana na Yanga ya Gamondi hii na Yanga wakiendeleza staili hii ya kucheza na wakaendelea kujipata, maanake chezao yote akiwa inaonekana wanajitafuta katika eneo la mwisho, lakini bado wanafunga mabao matano.
Mengi zaidi. Acha mambo yako. Yaani mzee wa data, Yanga hii ambayo imepiga pila lile na ina magoli matano, unakuambia kwanza moja umesema mabao yalikuwa zaidi ya matano.
Yeah. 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 Ni kweli.
Mimi nataka utuambie kosa kosa zilikuwa ngapi mpaka useme zaidi ya matano.
Nasema hivyo kwa sababu na nikisisitiza kwamba kama wataendelea kucheza hivi, halafu mbele kule ambako naona wanaendelea kujitafuta kwa mechi hii nilivyoiona, wakija kujipata, kuna uwezekano watu kuna siku wakiendelea kucheza hivi wanaweza wakala 10 baadhi ya wapinzani.
Ndio. 10.
Yes, inawezekana. Kwa sababu gani? Unajua bwana Sisco, nasema hivyo kwa sababu mimi nimefuatilia mechi vizuri kupitia matangazo mubashara ya Azam, nami nilikuwemo katika Wazamu.
Ndio. Yeah. Yes, miongoni mwa wachambuzi ambao wamechambua ile game.
Yes, hakika nakumbuka vizuri tu. Sasa unasema mzee wa data, mimi nakumbuka dakika ya 8 Yanga walikuwa na uwezekano wa kufunga bao 8.
Ndio. Goli la kwanza hilo.
Dakika ya 11 Yanga walikuwa na uwezekano wa kufunga bao.
Goli la pili hilo.
Dakika ya 13 walikuwa na uwezekano wa kufunga bao.
Goli la tatu.
Ah, usiseme goli manake hayakuwa mabao, nasema uwezekano wa kufunga.
Waliokosa. Mimi sina hesabu zile kosa kosa.
Yes, ambao wangetumia vizuri wangefunga. Dakika 24 Yanga wangeweza kufunga bao.
Ya 4,
Dakika 41 Yanga wangeweza kufunga bao.
ya 5,
Dakika 42 Yanga wangeweza kufunga bao.
ya 6,
Dakika 43 Yanga wangeenda kufunga bao.
ya 7,
Dakika 44 Yanga wangeweza kufunga bao.
ya 8, ya 9, ya 10, 11, 12, 13, 13.
Dakika 47, dakika 51, dakika 54, dakika ya 65, dakika ya 72. Ngapi hizo? Unaona 13, si ndio? Hasa zote hizo na dakika 28 nilikutajia eh?
Hapana.
Dakika 28 pia 14.
14.
Sasa hizo 14 walau wangefunga nusu yake tu, ungejumlisha na hizo ambazo walifunga. Maana katika hizo nilizokutajia sijahusisha dakika ambazo zilizaa mabao.
Ndio.
Sijahesabu hayo mabao matano. Maana yake walau wangefunga nusu tu ingekuwa 7 jumlisha 5 ngapi? Sio 12 hizo.
12.
Na kukumbushia tu kwa mfano, katika hizo dakika nilizokutajia ni pamoja na dakika 51. Hiyo dakika 51 ni golikipa Wilbroad Maseke na mabeki wake walijichanganya katika kuanzisha mpira pale nyuma. Matokeo yake kipa akampasia Mudathir Yahya basi. Very clear chance, yani nafasi ya wazi ya kufunga. Mudathir Yahya basi akapiga nje. Lakini ipo nafasi katika dakika ya 44 hivi ambayo Musonda alipata pasi nzuri sana kutoka kwa Mudathir Yahya basi through ball. Alishindwa tu yani angekuwa sehemu sahihi tu, maana alikaribia karibia na mpira, angeupata tu ni goli. Sawa.
Ndio.
Lakini ipo nyingine tena, Stephane Aziz Ki alimpiga tobo kali Kenny Ali Mwambungu, kama unakumbuka vizuri, kutokea upande wa kushoto mwa KMC, kulia mwa Yanga katika kushambulia. Huo mpira alivyopiga Kennedy Musonda kashindwa kutumia.
Ndio.
Zote hizo ukizihesabu unaona kabisa zilikuwa ni nafasi ambazo Yanga wangeweza kufunga mabao zaidi. Na nasema hizo nafasi zilikuwa nyingi, lakini kwa KMC kwenda kwa Yanga zilikuwa haba sana. Muda mwingi Sadala Lipangile alikuwa akicheza pale apambane na kina Dickson Job, Dickson Job pamoja na Ibra Bacca. Alikuwa isolated, ni kama ametengwa kwa sababu eneo la kati kina Fredy Tangalo walifunikwa mno na kina Mudathir Yahya Bas, Khalid Aucho Doctor waliokuwa wakishirikiana na viungo wa ushambuliaji ambao walikuwa wakishuka nyuma mpaka eneo la kati kuongeza idadi ya viungo wa Yanga na hivyo kuwafanya KMC wajikute eneo lile wamepoteza kabisa utawala. Awesu Awesu alipotea, Fredy Tangalo alipotea. Kwa hiyo wakajikuta muda mwingi KMC wako katika kuzuia mashambulizi wanaokuwa wanakwenda mfululizo. Kwa dakika nilizozitaja, unaona kwa mfano nimesema dakika ya 41, 42, 43, 44, 47, 51, 54, unaona zilivyojipanga karibu karibu namna. Maana zote Yanga walikuwa wanafika. Kwa hiyo kiasi kwamba ndio maana nasisitiza Yanga walitawala hii mechi, na kama mbele pale wangetulia zaidi mabao yasingekuwa matano, ingawa hayo matano si haba, ni mabao mengi. Siri kubwa ni kwamba kwanza umakini katika kuexecute mipango ya mwalimu, yani umakini katika kutekeleza mipango ya mwalimu Gamondi. Yanga wakimiliki mpira wako makini sana kuhakikisha hautoki miguuni. Wanapasiana, wanatengeneza zile tunasema, unajua kucheza 4 2 3 1. Sifa moja wapo wakati mnamiliki mpira, mnakuwa offensive, mnatengeneza pass angles na movement zenu pia zinakuwa kwa angles, yani kuna kupona na maeneo ya kupasiana, sio pembe tatu pembe tatu zinajitengeneza nyingi.
Ndio.
Halafu wana kasi sana Yaani Yanga wamechangamka mwanzo mwisho mpaka dakika 90, kasi sana. Halafu hiyo kasi inaongezeka maradufu wakishavuka mstari wakati wa uwanja, hususan mita 25 kuliendea lango la KMC.
Mstari wa kati, yes.
Na hizi ni falsafa za Mwalimu Gamondi. Bila shaka ana mambo mengi Mwalimu Gamondi yameclick, yameshakubali ndani ya Yanga, isipokuwa tu umakini tu katika pale kumalizia. Hata huo umakini wenyewe sasa tunasema hivyo, wakati hii mechi ya kwanza kashinda 5-0 mechi ya kwanza.
Ndio.
Msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga bingwa walifunga mabao mangapi? 61 katika mechi 30. Hiyo ni around wastani wa mabao mawili katika kila mechi. Wao wameanza pie goli 5-0. Kwa hiyo wakati mwingine leo kusema mbele bado hawajakaa vizuri, hizi takwimu zinathibitisha tofauti, kwa maana kwamba wamepiga mtu goli 5-0 mpaka dakika hii katika ligi. Kwa mechi hizi chache zilizochezwa hakuna timu imeshinda mabao matano tena kwa sifuri.
Okay.
Maana aggregate nini tunasema ile goal difference, tofauti ya mabao ni mabao matano tayari. Simba amemkandamiza mtu goli 4-2 Mtibwa. 4-2 goal difference ni 2 kwa sababu ni 4 toa 2.
Ndio.
Sio? Wao wameshinda 5-0. Yanaonyesha tu kwa mechi hizi chache zilizochezwa tayari Gamondi ina maana ameshaanza vizuri kwa idadi hiyo ya mabao. Lakini kingine ambacho kwenye mechi hii imejidhihirisha juu ya msuli wa Yanga ni kwamba kwenye kikosi chake kuna wachezaji waliozoeleka kuwa wanaanza. Sio? Nazungumzia mfano namba 3 Joyce Lomalisa Mutambala, si wanaanza.
Yes.
Leo wa kwanza Maxi Mpia Nzengeli teacher alikuja kuingia dakika 65, 64.
Maxi Mpia Nzengeli, yes. Bakari Nondo Mwamnyeto kuingia kabisa.
Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha hakucheza kabisa. Golikipa Djigui Diarra hakucheza kabisa. Ni mifano tu baadhi. Faridi Musa alikuja kuingia kipindi cha pili. Alitoka Stephane Aziz Ki akaingia nani? Akaingia Maxi Mpia Nzengeli miongoni mwa walioingia.
Ndio.
Kilichotokea ikazidi kuonekana ladha mpya ya Yanga katika kuliendea lango la KMC.
Okay.
Matokeo yake akaja akafunga Mudathir Abbas. Huyu Stephane Aziz Ki alikuwa ameshafunga bao. Pacome Zouzoua alikuja kufunga bao zuri sana, si ndio? Dickson Job alifunga bao. Katika mabao aliyokoswa ni pamoja na Dickson Job, kuna foul alipiga Stephane Aziz Ki, angeweza kufunga bao lingine japo yeye ni beki wa kati na leo ndo alikuwa nahodha. Ndo katika yale yalokoswa kosa niliyoyasema. Kwa ujumla Yanga ilikuwa ni mechi yao kana kwamba hawachezi na wenzao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kana kwamba ligi imeshachanganya wao.
Ndio.
Hii ndo mechi ya kwanza katika ligi, lakini the way walivyocheza unaona kwa kiasi kikubwa ni kama timu ambayo imeshachanganya, iko kwenye mechi ya 9 ya 8 hivi. Sehemu pekee ni ile kila nafasi wanazitengeneza labda kuzitumia zaidi, lakini tusisahau wameshinda 5-0.
Ndio.
Yeah.
Mzee Data, kabla ya game kidogo tu najua umezungumza pia hili swali nilokuuliza, lakini nataka nyama nyama kidogo sana maana muda pia unataradadi.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Kabla ya game mengi yanazungumzwa Young Africa bwana, Young Africans kwenye kutupia mpira kwenye wavu kumekuwa na shida, wanacheza vizuri lakini wakifika matano haya wamejitafuta Yanga wamejipata na sehemu gani ambapo Yanga wamejitafuta na wamejipata kwenye kupachika mpira wavuni?
Yeah. Yeah. Kwa kupachika mpira wavuni leo kilichowasaidia na ambacho pengine inaweza kuwa ndo best way ya team ni kwamba hakuna mtu mmoja kwamba ana jukumu yeye ndo afunge yeye.
Ndio.
Kwa sababu angalia waliofunga bao la kwanza limefungwa nani?
Dickson Job.
Beki wa kati, sio?
Ndio.
Lakini kuna mchezaji amefunga mabao mawili katika matano?
Hapana, hapana.
Hakuna. Hiyo nayo ni achievement, ni jambo chanya kwao. Lakini bado ana kazi ya kufanya kuhakikisha wale wenye majukumu ya kufunga, kwa maana center forward, mshambuliaji wa kati. Musonda leo hakuwa katika kiwango bora sana cha kufunga kwenye eneo la kati, kwa sababu amezoea cheza yake kwenda kushoto kulia kama wiper, yani kile kifaa kile cha kufutia maji kwenye kioo cha gari.
Ndio.
Matokeo yake leo hii amepangiwa walishaji wazuri tu, kwa sababu kuna upande kuna nani? Kuna Jesus Moloko, upande ambao yupo Kouassi Attohoula Yao, ambaye yeye wanaposhambulia Yanga, yeye naye anakuwa ni kama kiungo mshambuliaji, anapiga crosses za kutosha.
Ndio.
Lakini wakati huo kuna upande yupo Stephane Aziz Ki akibadilisha nafasi na Pacome Zouzoua, muda wote anatengeneza nafasi za kufunga. Lakini bado yeye badala ya kutulia katika eneo moja ili awaachie jukumu hao walishaji wamlishe mipira afunge, akawa bado tena anajisahau, naye anaenda kufanya jukumu hilo la kwenda kutengeneza nafasi.
Ndio.
Kwa kiasi fulani naweza kusema nayo imepunguzia nafasi ya kufunga hayo mabao, kwa sababu matokeo yake kuna mipira inakuja inafika kwenye eneo ambalo alipaswa yeye awepo, anakuwa hayupo.
Okay.
Lakini kwa sababu wamefunga wachezaji wengi zaidi, hilo ni jambo chanya.
Ndio.
Jambo hasi ni kwamba zipo mechi ambazo watahitaji mtu ambaye anatulia pale kati, mshambuliaji ambaye akisimama pale kama mshambuliaji kinara, basi hizo nafasi zinazotengenezwa na kina Kouassi Attohoula Yao, nafasi zinazotengenezwa na kina Nickson Kibabage alicheza leo kushoto vizuri tu, nafasi zinazotengenezwa na kina Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli alivyokuja kuingia, zitumiwe na huyo mshambuliaji kinara.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo kwenye eneo la tunaweza kusema mtu mmoja pale wa kufunga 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 hakuonekana sana leo, kwa sababu hata yule aliyepangwa kwenye nafasi hiyo Hakufunga bao mpaka anatoka dakika 64. Lakini kama timu inafunga mabao kutoka maeneo tofauti tofauti, kushoto, kulia, kati, pengine inaweza ikawa ni njia nzuri, isipokuwa si vibaya sana wajiimarishe zaidi. Maana alipokuja kuingia Hafiz Wonta Konkon alionyesha kile ambacho Musonda katika timu inavyojipanga kama leo hii wakati anacheza na KMC afanyeje, asitoke sana lile eneo. Wonta Konkon unaweza ukawa alivyoingia wewe ulimuona amegusa mipira mingapi? Maeneo machache amegusa mara chache, si ndio?
Ndio.
Lakini hizo hizo mara chache kafunga goli.
Mmoja kamba, yes.
Mwingine anasema ah, goli papatu papatu. Sasa ile ndo sifa ya mshambuliaji kinara, la tumbo, la ugoko, la kichwa.
Mradi mpira uingie kwenye wavu.
Yes. Ukibahatika kuwa na kikosi ambacho kina walishaji wengi, Yanga na utajiri wa walishaji mipira pale kati.
Ndio.
Wewe center forward, mshambuliaji pale kinara, usicheze mbali na ile eneo kwa sababu muda wote unatakiwa ulishwe. Wakikulisha kula. Umeshaona?
Ndio.
Sasa sio wanalisha wewe haupo wa kula.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta, ndio maana nimekwambia hizi nafasi umezihesabu ziko ngapi?
14.
14. Nafasi 14 hizi ambazo pengine Musonda angetulia ili ale, asiende kutafuta kwa sababu watafutaji wapo. Pengine angeweza kuambulia japo bao moja.
Ndio.
Yes, lakini Hafiz Wonta Konkon akafanya hiyo kazi, goli lake hilo la papatu papatu, lakini natarajia akicheza kwa discipline hii ya kujua eneo gani la kusimama atafunga mabao mengi, yawe ya papatu papatu, yawe sema vyovyote, kwa sababu wapishi wa hizo nafasi wapo wengi Yanga.
Ndio. Ndio. Okay.
Kutoka katikati ambako namkuta Mudathi Yaya Bas pamoja na Khalid Aucho Doctor, viungo wa ukabaji, lakini wanapomiliki mpira, wanapokuwa offensive, wanaposhambulia wanalisha vizuri sana, kwa sababu katika nafasi tulizozitaja zipo ambazo zilitengenezwa na Mudathi Yaya Bas hazikutumiwa, zipo ambazo Mudathi Yaya Bas mwenyewe alipaswa azitumie, lakini kwenye mpango kazi wa mwalimu unamkuta yeye Mudathi Yaya Bas mwenzake ni Khalid Aucho katika wale 4-2 wale wawili. Lakini kuna Stephane Aziz Ki, kuna Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli alipokuja kuingia, Faridi Musa anapika, Jesus Moloko anapika, Nickson Kibabage anapika, Kwasi Atuhula yao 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 anapika.
Ndio. Okay.
Utake nini tena wewe kwa mshambuliaji kinara pale mbele? Kwa hiyo labda hiyo ndio changamoto pekee akifanyia kazi inaweza kuwazalishia mabao mengi zaidi.
Ndio.
Ndio maana nasema kuna hatari wakitulia pale mtu anayesimama pale kati.
Ndio. Mtu anaweza kala 10.
Wala sitashangaa kuna siku ikatokea timu ikijichanganya kuingia kwenye mfumo wa Yanga akala 10, lakini Yanga icheze kama ilivyocheza leo, maana huwezi jua, hii ndo mechi ya kwanza, bado mechi 29 za ligi kuu.
Ndio. Leo, yes.
Kwa hiyo si vizuri sana kumaliza maneno mengi kwa sababu hujui mechi ya pili, ya tatu, ya nne mpaka huko watafanyaje kwa mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara.
Ndio. Ndio.
Yes.
Sawa, umenimaliza maneno, maana umezungumza hadi changamoto ambayo Yanga wanatakiwa wafanye. Na mimi nikushukuru sana mzee wa data.
Yeah. Shukran jazila.
Asante sana.
Asante sana.
Yes, ni Ramadhani Mbwaduke mzee wa data. Tumezungumza kidogo baada ya kutazama dakika 90 ambazo Yanga wameanza ligi kwa kishindo to baada ya kuitandika mabao 5-0 vijana wa Kinondoni bwana, watoza ushuru hawa KMC, na mwisho wa siku Yanga kupata alama tatu muhimu. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, nyuma ya kamera ni Eden. Tukutane tena muda na wakati mwingine, lakini ezeka nyumba yako kupitia kampuni nzuri ya Kitanzania, hapa namaanisha Mabati Bora TZ. Nyumba yako itakuwa na muonekano wa kijanja zaidi.
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.